Klabu ya wanalambalamba Azam FC tayari imeanza pre-season yake ya msimu huu na tayari tarehe ya 28 ya mwezi huu wa saba wameanza kuwasili kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, msimu ambao ni msimu wa matumaini kwao makubwa ya kufanya maajabu katika kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa na mwalimu mzoefu wa michuano hiyo ambaye ni Florent Ibenge ambaye amehudumu kwa misimu kadhaa akiwa na wababe wa Sudan Al Hilal Omdurman, na sasa yuko pale Azam akikinoa kikosi hicho. Azam wameanza ratiba yao ya pre-season ambapo baadhi ya wachezaji wapo katika majukumu ya timu ya taifa na baadhi ya wachezaji bado hawajawasili katika kikosi hicho, lakini kuanzia tarehe ya 28 ambapo mwalimu alikutana na wachezaji wake, ameanza nao hao hao ambao wapo katika idadi ambayo wamefika, na ratiba yao kama Azam imeanza rasmi tarehe 28 ambapo tarehe 28 Julai hadi tarehe 30 Julai timu itakuwa katika uwanja wa Azam Complex wa nyumbani kufanya maandalizi. Wakati huo itakapofika Agasti 1 hadi Agasti 14, nazungumzia tarehe ya kwanza mwezi wa nane hadi tarehe ya 14 ya mwezi wa nane, timu itakuwa Karatu mkoani Arusha kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Baada ya hapo, wanaamini kuwa baadhi ya wachezaji watakuwa wameshafika na asilimia kubwa watakuwa wamejiunga na kikosi hicho. Na wakati huo Agasti 15 hadi Agasti 30 timu itakuwa Kigali, Rwanda, ambapo pre-season ya timu hiyo itafanyika. Azam FC chini ya kocha huyu Ibenge wamejipanga kufanya vizuri katika msimu ujao na pengine kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara na kuwa mabingwa kwa mara ya pili kama watafanikiwa kulifanya hilo. Mimi ni Shazi Fabian, hii ni Peak Media.